Leo nimejaribu kutumia Kiswahili kwenye kuandika prompt katika akili bandia tofauti ili nione nitapata majibu gani au nitapata matokeo gani katika kutengeneza maneno kwenda kuwa picha. Akili bandia nyingi jinsi zilivyotengenezwa zinatumia lugha ya Kiingereza kuweza kupokea maelekezo au prompt ya mtu ambaye ameiandika na kuweza kufanyia kazi. Hii inamaanisha watu wengi ambao hawajui lugha ya Kiingereza wanapata sana changamoto ya kuandika prompt kwenye akili bandia. Leo nimejaribu kutumia Kiswahili kwenye kuandika prompt katika akili bandia tofauti ili nione nitapata majibu gani au nitapata matokeo gani katika kutengeneza maneno kwenda kuwa picha. Akili bandia ya kwanza niliyojaribu kuitumia, nimejaribu kutumia Adobe Firefly. Hii ni kutoka kampuni ya Adobe. Baada ya kufungua website hii, nikaenda kwenye upande wa prompt ili kuweza kuipa maelekezo akili bandia hii nini kifanyike katika kunitengenezea picha yangu. Kwa kutumia lugha ya Kiswahili nikaandika kile ninachokihitaji kitengenezwe na akili bandia hii. Hapa nimeandikwa gari linalotembea angani huku linawaka moto. Baada ya hapo nikagonga generate. Na baada ya muda mfupi akili bandia ya Adobe, yani Adobe Firefly, ikaweza kutengeneza picha, yani ikaweza kugenerate picha na ikanipa option 4 ya picha tofauti ambazo imezitengeneza. Kama unavyoziona picha zenyewe hizi hapa. Hapa kuna picha ya kwanza, picha ya pili hii hapa kama unavyoona, picha ya tatu ni hii hapa na picha ya nne ni hii hapo. Kwa hiyo ukiziangalia kati ya hizi picha nne, na kama hujazipenda au kama unahitaji zitengenezwe nyingine, unaweza ukagusa hapa chini kwenye upande wa load more. Ila kama umezipenda hizo picha, unaweza ukachagua picha moja hapo na ukaamua kwenda kuidownload. Baada ya kugenerate picha hizi na kuipata ile picha unayoipenda, kwa upande wako wa juu kulia una option ya kuweza kuidownload picha hii. Nenda kwenye upande huo na kisha gusa download, na kisha utaidownload picha yako kwa ajili ya matumizi yako ya baadaye. Matokeo ambayo tumeyapata sio mabaya kwa namna moja ama nyingine. Sasa nataka nijaribu tena kuandika prompt nyingine kwa lugha ya Kiswahili ili kuweza kujiridhisha kwamba akili bandia hii inaweza kapokea lugha nzuri ya Kiswahili na kuweza kuifanyia mchakato. Hapa naandika watoto wakiwa na mabawa wanapaa angani kama malaika na nguo zao nyeupe zenye kung'aa. Haya, ngoja tu generate tuone akili bandia itatupa matokeo gani. Matokeo kama ambavyo unayaona ni haya hapa. Kuna picha nne ambazo nimepewa. Kuna picha ya kwanza, picha ya pili, picha ya tatu, hiyo hapo, picha ya nne hiyo hapo. Kati hizi sijapenda. Hebu ngoja nibadilishe kitu kidogo, niandike watoto wa Kiafrika ili niweze kupata kitu ninachokihitaji. Na baada ya kugenerate hapo, nasubiri akili bandia ikiwa inafanya kazi yake. Haya ndo matokeo ambayo nimejaribu kuyapata: picha ya kwanza, picha ya pili, picha ya tatu na picha ya nne. Sio mbaya kwa namna moja ama nyingine. Inaonekana kabisa maelekezo ya Kiswahili yanapatikana. Hebu ngoja jaribu kutafuta style tofauti. Kwa mfano, ngoja tuendelee kugenerate, tujaribu kutafuta style tofauti kupitia prompt hiyo. Kama unavyoona, haya ndio matokeo ambayo nimeyapata. Hii inatuonyesha jinsi gani Adobe ambavyo inafanya kazi vizuri na kupokea prompt ya lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kama ambao unapata wakati mgumu wa kutumia lugha ya Kiswahili Katika kugenerate picha, I mean kugenerate picha kwa kupitia maneno, yani text to image, akili bandia hii ya Adobe Firefly itakufaa zaidi kuweza kutengeneza picha hizi kwa lugha ya Kiswahili. Acha tujaribu pia akili bandia nyingine tuone na yenyewe kwenye upande wa Kiswahili itafanya kazi vizuri. Kupitia akili bandia ya Bing nimejaribu pia kuandika maandishi ya Kiswahili au nimejaribu kuipa prompt ya Kiswahili ili nione akili bandia hii na yenyewe inaweza ikanitengenezea picha kwa mfumo wa maneno, yani text to image. Acha tujaribu kwa kutumia akili bandia. Na hapa kwenye akili bandia hii, ngoja tuandike paka anakimbia na samaki mdomoni na Masai wakiwa wanawakimbiza. Tuone italeta picha gani. Na hapa imenipa picha nne, imenipa option ya picha nne kama unavyoziona, option ya picha tofauti. Kuna picha ya kwanza hii hapa. Ukiipenda picha hii una option ya kuidownload. Umeona eh? Hiyo ni akili bandia Bing ambayo nimejaribu kuingiza prompt ya Kiswahili ambayo nimeipa paka akiwa na samaki mdomoni huku akikimbizwa na Masai, na matokeo yake umeona, na kujiridhisha zaidi kama ilivyokuwa kwenye Adobe. Ngoja na hii pia nijaribu kuipa prompt nyingine ya lugha ya Kiswahili tuone na yenyewe itatupa matokeo gani. Labda hapa tuandike Masai akiwa kwenye mtumbwi huku anavua samaki. Masai akiwa kwenye mtumbwi anavua samaki. Kwa tuone itatupa prompt gani. Uf. Matokeo hapa ya kwanza niliyopata ni haya hapa. Ngoja tujaribu kubadilisha kidogo, tuandike hapa sasa hivi tuandike mwanaume wa Kiafrika akiwa kwenye mtumbwi anavua samaki, alafu tugenerate tuone. Wala tusubirie matokeo hapa, najaribu kutengeneza picha. Haya, matokeo tumeyapata hapa. Kuna picha nne mbele yangu. Picha ya kwanza ni hii hapa. Sio mbaya, sio mbaya. Tuone picha ya pili. Sio mbaya na yenyewe. Picha ya tatu naye sio mbaya. Picha ya nne pia sio mbaya. Sema kwenye upande wa jicho hapa kidogo. Yes, kwenye upande wa kijicho, yes. Lakini picha ya tatu, ya pili na ya kwanza, I think mi naziona ni bora kwa upande wangu. So pia kwenye upande wa Kiswahili, akili bandia Bing pia naona inafanya vizuri kuweza kupokea prompt, na kama picha ambavyo umeziona zimetoka fresh. Haya, sawa. Ngoja tujaribu akili bandia nyingine tuone pia kwenye upande wa Kiswahili. Hapa nina Leonardo.ai, na yenyewe najaribu kuipa prompt ile ile ya Kiswahili. Ngoja yenyewe niandike ile ile, mwanaume wa Kiafrika akiwa kwenye mtumbwi anavua samaki, alafu tuone ita generate picha gani. Baada hapo ukishagusa generate, okay, nasubiri hapo. Nadhani picha ambayo imeitoa hapo umeiona. Na kitu pekee ambacho imeweza kufanikiwa kuitambua ni samaki, kwa sababu picha inaonekana hapa kweli kuna wanawake watatu wa Kiafrika, sio mwanaume tena, wanawake watatu wa Kiafrika. Na aina huyo ya samaki ana vichwa viwili, ana kichwa nyuma na kichwa mbele. Kwa hiyo hapa kwa namna moja ama nyingine akili bandia hapa ya Leonardo imechemka, imechemka. Sawa. Hebu tujaribu na prompt hii kumpa Adobe ya mwanaume wa Kiafrika akiwa anavua samaki. Upande wa Adobe Firefly. Haya, majibu ndo hayo hapo. Sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya, japo bado kwenye upande wa sura Kuna changamoto, picha ya kwanza sijaipenda. Picha ya pili na yenyewe sijaipenda. Picha ya tatu, huyu sio Mwafrika. Yes. Picha ya nne sio mbaya, sio mbaya. Picha ya nne sio mbaya. Labda tujaribu kuangalia option nyingine, tuendelee kugenerate. Okay. Kuna changamoto kwenye upande wa kutengeneza sura, nimeona kwenye upande wa Adobe. Hii picha sio mbaya. Kuna nyingine wananipa ni mzungu. Huyu yeah. Imejitahidi kutengeneza, lakini nahisi nimependa picha zaidi ya iliyotengenezwa na Bing. Kwenye upande wa uhalisia pale Bing wametisha. Kama ni content creator ambao umekuwa ukipata changamoto ya kutumia lugha ya Kiingereza katika kutengeneza picha kwa mfumo wa maneno, yani text to image kwa kutumia akili bandia, nadhani akili bandia hizi mbili zinaweza zikakufaa. Hapa tumejaribu Adobe Firefly, nimeona imefanya vizuri na imejitahidi kutoa majibu mazuri, lakini pia akili bandia Bing na yenyewe naona imefanya vizuri. So jaribu kuzitumia akili bandia hizi na uone nini utakipata kupitia prompt ambayo utaiandika. Kwa siku ya leo MatumiziExtra sina kingine zaidi ya kukuambia kwamba inapaswa watumie Tutume kama una mzigo popote ulipo, ili mzigo wako uweze kufika eneo lolote Tanzania hii ndani ya masaa 24. Nikimaanisha kwamba wao wanaweza yani wao unaweza ukawapa mzigo wao wakautuma na kuufikisha popote Tanzania hii ndani ya masaa 24 kwa kutumia njia zote za usafiri. Kwa ndani ya masaa 24 mzigo wako utakuwa umefika popote Tanzania, iwe ni Kigoma, sijui Rukwa, sijui wapi, Ndichi ndani ndani huko.